Hello, karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Ninaitwa Malkia wa Malkia Foods na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza pizza nzuri sana, ni chicken pizza. Ni rahisi pia na unaweza ukatengeneza nyumbani ukaenjoy na familia yako. Tafadhali usisahau kusubscribe ili kuona video nyingine nzuri kila mara. Kwa kuanza hapa, nitaanza kwa kuchukua maji ya vuguvugu kikombe kimoja na nusu, kisha nimeweka kijiko kimoja cha sukari pamoja na hamira pakti moja. Nitakoroga na kuweka pembeni kwa dakika 5 ili hamira yangu iumuke. Baada ya hapo, kwenye mashine yangu nitaanza kwa kuweka unga wa ngano vikombe 3. Sio lazima utumie mashine, unaweza ukakanda tu kawaida. Nimeweka pia na kijiko kidogo cha chumvi. Nitakoroga mchanganyiko wangu huu mkavu kwa sekunde 2, kisha nitaanza kuweka maji yangu ambayo yameshaumuka ya hamira na kuongeza spidi ya mashine yangu kidogo. Nitaanza kwanza kwa kuweka spidi ndogo ili ichanganyikane vizuri na kisha nitaongeza kama hivyo. Nitakanda unga wangu mpaka uwe kama hivi. Unga wa donge la pizza linatakiwa liwe laini kama hivi, utaona linanatanata kwenye mikono pia, halitakiwi kuwa zito. Kwa nitatoa kwenye mashine na utaona kama hivi linanatana. Paka tu mikono yako mafuta na utoe donge lako taratibu kwenye mashine yako ama kwenye bakuli yako uliokandia. Kisha chukua bakuli safi, miminia mafuta kidogo na uweke donge lako, kisha ufunike, uache dakika 30 uumuke vizuri. Hapa tutaendelea kwa step namba 2. Hapa tunatengeneza pizza sauce. Nimeanza kwa kuweka mafuta, natumia mafuta ya olive oil, unaweza ukatumia mafuta yoyote ulionayo. Kisha nitaweka vitunguu maji na kuvipika kwa dakika 2, yani kama kwa soti tu. Na hapa nitaongeza kitunguu saumu, nitakapika tena kidogo, alafu nitaweka nyanya. Nyanya yangu nimeblendi, kama una chopa au blender nzuri ambayo unaweza kublendi bila maji ni sawa. Na kama ukiblendia maji basi weke maji kidogo ili isitumie muda mrefu kupika sosi yako. Nitapika sosi yangu kwa kuikoroga kama unavyoona, na nitaongeza viungo vyangu. Nimeweka oregano, chili flakes pamoja na chumvi. Ninapenda pizza yangu iwe na kapilipili, ndio maana nimeweka chili flakes, lakini kama upendi sio lazima. Endelea kupika sosi yako kwa taratibu, moto mdogo, ukigeuza na mpaka iwe kavu kama hivi na isiwe na majimaji. Baada ya hapo utaweka pembeni tena kwa step namba 3. Step namba 3, ninaandaa toppings zangu za pizza. Kwenye pani yangu nimeweka kuku, nimetumia chicken breast, yani kuku asiye na mifupa, sehemu ya kidari, na nilimarinate dakika 15 kwenye friji kwa kitunguu swaumu na chumvi na limao. Kwa nitampika hapa mpaka awive kama hivi. Nitamtoa, alafu tena nitasoti uyoga wangu. Mimi nimependa kuweka pia uyoga kwenye pizza yangu, lakini kama upendi au hauna ni sawa, utatumia toppings nyingine. Na uyoga wangu nao nitaupika hapa kama dakika 2 tu, kwa sababu ni mlaini na huwa unaiva tu haraka. Nitatoa, tuendelee. Hapa donge langu kama unavyoona limeshaumuka. Nitatoa kwenye bakuli na kisha nitaweka kwenye pizza sauce yangu, karai langu la kupikia pizza, na nitasambaza kwa mkono kama hivi, haisukumwagi, inasambazwa kwa mikono kama hivi mpaka tray yako ijae vizuri. Na baada ya hapo nitaanza kwa kuweka pizza sauce. Unaona pizza sauce yangu ni kavu, ni nzuri, inavutia. Pizza ni tamu sana, napenda sana, na kila ninapopata mara nyingi muda nyumbani basi natengeneza kama weekends. Kwa hiyo pika kama hivyo, alafu weka cheese juu ya sosi yako. Nimetumia mozzarella cheese, unaweza ukatumia cheese hata za aina tatu ukamix, ni wewe. Leo mimi nina hii moja mozzarella, kwa hiyo nimeweka cheese na kisha nitaendelea kuweka toppings zangu. Nimeanza na kuku, kisha nimeweka sausages, nimekata pia ndogo ndogo. Alafu nitaweka hoho za kijani pamoja na hoho za njano. Utaweka tu ambazo ulizonazo, sio lazima ziwe kama zangu. Alafu nimemalizia kwa kuweka uyoga. Kama unapenda pizza yako iwe spicy sana, unaweza kuongeza pilipili hapa na kuongeza oregano tena kidogo, lakini mimi sikupendelea kwa sababu niliweka oregano ya kutosha kwenye pizza sauce yangu. Kisha nitamalizia kwa kuweka tena cheese juu. Alafu nitachukua na kubeki kwa moto wa 200 dakika 25. Hapa pizza yangu iko tayari, nitaikata kwa vipande ili iwe rahisi kuliwa. Ni tamu sana na inavutia. Hopefully mmeenjoy na nyie mtajaribu na kunipa pia mirejesho mingi mizuri. Tafadhali usisahau kusubscribe kwa video nyingine nzuri zaidi. Asante na karibu sana Malkia Foods.